Shalom, shalom watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu kote kule unakonisikiliza, leo nataka nikufundishe mbinu 6 rahisi za kuboresha mahusiano yako. Yawe ni mahusiano ya kawaida au mahusiano ya ndoa au mahusiano ya uchumba. Ukisoma kitabu cha Mithali 10:12 anakuambia chuki huchochea ugomvi, lakini upendo hufunika maovu yote. Lakini pia ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 4 mpaka wa 7 anakuambia upendo huvumilia na huhifadhi, upendo hauhusudu wala haujisifu, sio jeuli wala sijeuli. Lakini pia ukisoma Wakorinto wa kwanza 13:8 anakuambia upendo hauna mwisho, na kuhusu unabii utapata, kuhusu ndimi zitakoma na maarifa yatapita, kwa maana tunajua sehemu na kutofutia unabii sehemu, lakini ukamilifu unakuja kwa sehemu ya kupita. Kwa ukiwa na upendo, ina maana utakuwa na kipawa kikubwa chochote unachokihitaji. Lakini ukisoma Yohana 1:3-16 anakuambia katika hili tunajua upendo, kwamba yeye alitoa maisha yake kwa ajili yetu, na nimetupasa sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya ndugu. Kwa hiyo unachokiona hapo, ina maana Mungu anakuwa anakuonesha kwamba kuna uhusiano lazima uwe ni mzuri ukiwepo upendo. Kwa hiyo mahusiano yoyote ili yaweze kuimarika, ili yaweze kuboreshwa, lazima upendo uwepo baina ya watu wawili. Sasa nataka nikufundishe vitu 6 vya msingi utakavyovifanya ili upendo uzidi, mahusiano yaboreshwe, ili msije mkaishi maisha ya kutengana, kugombana, kutofautiana, lakini pia kuharibu future ya maisha yenu, ya ndoa yenu, ya biashara zenu, au ya hatima zenu. Kitu cha kwanza, lazima uwe ni mtu wa kusamehe. Mtu wa kusamehe. Kusoma kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14 mpaka 15 anakuambia usipomsamehe yule aliyekosea, ustalaji baba yako naye wa mbinguni atakusamehe. Kwa hiyo kumbe unaposamehe ina maana hautokuwa mhanga, lakini pia mawazo yako yatayatengeneza upya, lakini pia utamfanya awe huru yule uliyemsamehe. Lakini usipomsamehe ina maana kila wakati utakuwa na maumivu, na asilimia kubwa yule asiyesamehe ndo huwa anaumia, kwa sababu ukimwona au ukiwaza au ukitafakari juu ya mtu fulani aliyekufanyia kitu fulani unaanza kuumia. Kwa hiyo kuumia kule utaleta magonjwa, utaleta changamoto, utaleta complication, na mwisho wa mwisho utajikuta hakuna ulichosaidia. Lakini kitu cha pili ni kuwa karibu na mwenzako. Unapokuwa kwenye mahusiano, yawe ni ya ndoa, ya uchumba, au ni kwenye biashara, au ni kwenye kazi, tafuta kuwa karibu na yule mwenzako. Kuwa karibu ina maana ni rahisi sana kuwasiliana, na mawasiliano ndo chachu pekee ya kufanya mahusiano fulani yaweze kustawi, lakini kuwa ya furaha. Kwa hiyo tafuta kuwa karibu na mwenzako. Kuwa karibu na mwenzako ina maana utamsikiliza pale anapokuwa na changamoto, utamwazima masikio yako pale kama kuna taarifa anataka akupe. Kwa pia mtaweza kuwasiliana vizuri na kuongea pale linapotokea changamoto fulani au tatizo fulani. Lakini tatu ni kujifunza kuomba msamaha. Hicho ni kitu cha msingi, ni kitu ambacho lazima tujifunze, kwa sababu huwa kuomba msamaha huwa ni ngumu, hususan mtu anapokuwa amekosea. Ile kukiri na kuomba msamaha ni asilimia ndogo sana ya watu, hususan unakuta ni mwanaume ni mgumu sana kuomba msamaha hata kama amekosea, ni mwanamke ni mgumu sana, au ni ndugu, ni jamaa, ni rafiki, ni ngumu sana. Kwa hiyo ukijifunza kuomba msamaha, ina maana ni njia pekee ya kuweza kuishi maisha ya furaha, lakini pia kuboresha yale mahusiano yenu, kwa sababu unapokuwa umekosea alafu ukashindwa kuomba msamaha ukaanza kujitetea na kujilinda, ina maana unaongeza tatizo, kwa sababu hautoweza kuleta uaminifu, lakini pia utaleta mashaka juu ya yule mhusika. Lakini kitu cha nne, jifunze kumkubalia. Jifunze kumkubalia au kumkubali yule mwenzi wako au mtu wa karibu yako au mtu ambaye una, kwa sababu Unapokuwa umemkubali yule mwenzako, ina maana hiyo ni njia pekee ya kukusaidia kupata unachokihitaji. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho lazima ujifunze kumkubali, kwa sababu unapokuwa haujamkubali mtu, ina maana kwanza anakuwa na mashaka, maelewano hayawezi yakawepo, lakini pia ule upendo hauwezi ukawepo kwa sababu mnakuwa mnatofautiana, lakini pia inaleta dharau, lakini pia inaleta wasiwasi na mashaka kama yeye ni wa muhimu kwenye maisha yako. Lakini unapokuwa umemkubali bila kujali ni udhaifu gani, mapungufu gani, basi ni rahisi sana kujikuta maisha yanakuwa ya furaha. Lakini cha tano, lazima utafute kuelewa. Kuna wakati si kila kitu lazima uende na vigezo na masharti. Si kila kitu lazima utafute uende kabisa useme nishuhudie, hapana. Kuna wakati lazima umuelewe mpenzi wako kila anachokisema, umuelewe mwenzi wako kila anachokisema, umuelewe rafiki yako kila anachokisema, sababu tofauti na hapo, badala ya kujenga unakuta mnabomoa. Ngoja nikwambie kitu. Unaweza ukute labda mpo kwenye mahusiano ni ya ndoa, mwenzako kweli amefanya kosa na akatafuta namna yoyote ya kuficha. Kwa kuficha muda mwingine si njia ya kusema kwamba ndo anakuumiza. Muda mwingine akikwambia ukweli au akiweka wazi baadhi ya kitu kinaweza kilete tatizo kubwa zaidi. Kwa unachotakiwa muda mwingine mwenzi wako anavyokuambia, jifunze kumuelewa ana maana gani, na hiyo ndio njia pekee ya kuweza kuja kuishi maisha ya furaha. Lakini sita, tengeneza muwe marafiki. Urafiki utakaotengeneza baina yako na mwenzi wako utakuwa na nguvu kubwa ya msamaha, nguvu kubwa ya maelewano, nguvu kubwa ya ucheshi, nguvu kubwa ya utani, nguvu kubwa ya kuishi maisha ya furaha. Kumbuka, mtu yeyote ambaye unamchukulia kama bosi wako, labda ni mwenzi wako, ina maana furaha haitokuwepo kwa sababu hakuna utani. Na kumbuka, kuna utani utaweza kuleta furaha na amani, lakini pia kuondokana na stresi. Kwa hiyo sasa, unapoishi na mtu mwenzi wako kama rafiki, ina maana kuna uwezekano mkubwa wa kushare feeling, kushare mawazo, kushare idea, lakini pia kutofichana siri ambazo huenda zinaweza ziwe ni chanzo cha kuleta utengano kwenye mahusiano. Kwa hiyo ningependa haya mambo sita, jitahidi yajue, yaelewe, yafanyie kazi, kwani yataboresha mahusiano yako, yataboresha ndoa yako, yataboresha uchumba wako, yataboresha hata mahusiano kwenye biashara yako au kazi yako, na maisha yako ya hapa duniani yatakuwa mazuri sana. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.